Ninakusalimu kupitia jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Siku ya leo ninayo furaha kubwa kuzungumza na wewe kupitia na runinga yetu ya mtandaoni. Na Mungu ametubariki kuwa hai siku ya leo. Kwa hiyo kwa namna ya pekee anatamani tuweze kumsikia kupitia somo hili la leo. Kabla hatujaanza ni kualike popote ulipo tupate nafasi ya kumuita Mungu. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, asante kwa ajili ya mbaraka wa siku ya leo. Umetupatia wasaa na wakati huu kwa ajili ya kusikia neno lako. Sema nasi kupitia Roho yako Mtakatifu, ni katika jina la Yesu, amen. Katika kitabu kile cha Samueli ya kwanza mstari ule wa kwanza anaanza kueleza ya kwamba palikuwa na mtu mmoja wa Rama, Msufi wa nchi ya milima, milima ya Efraim, jina lake akiitwa Elkana mwana wa Yerohamu mwana wa Elihu mwana wa Tohu mwana wa Sufu Mwefraimu. Mstari wa pili anasema naye alikuwa na wake wawili, jina lake mmoja akiitwa Hana na wa pili akiitwa Penina. Naye huyo Penina alikuwa na watoto, lakini Hana hakuwa na watoto. Ukifuatia hii story vizuri, tafuta muda wako ifuatilie vizuri. Naona Elkana akitambulishwa kwetu akiwa na wanawake wawili. Wa kwanza aliitwa Hana. Biblia inasema vizuri hakuwa na watoto, lakini wa pili aliyeitwa Penina alikuwa na watoto. Yaani Elkana alimwoa Hana. Alipomwoa Hana, Elkana alikuwa akihitaji watoto, lakini hakupata watoto kupitia kwa Hana. Alipoona hajapata watoto, akaamua kutafuta kuoa mke mwingine ili aweze kupata watoto. Kwa njia ya kupata watoto ni kuoa mke mwingine, akamwoa Penina ili ajipatie watoto. Na Penina akapata watoto, akaendelea kumkejeli yeye hawezi kuzaa na vitu vinavyofanana hivyo. Hata wewe ambao unanitazama sasa, nadhani unao uzoefu wa namna hii. Mara nyingi tumeona watu ambao hawana watoto, wakati mwingine wanadharauliwa, ndugu wa mume wanawaona kana kwamba hawajielewi, hawako sawasawa, wana matatizo. Lakini tunapoangalia vizuri hii sura, Hana alikuwa amefungwa tumbo lake. Somo la leo unaweza ukaliita imani ya Hana ama ombi lililotikisa ikulu ya Mungu. Ombi lililotikisa ikulu ya Mungu. Hana alipoona hana watoto, akatafuta mahali pa kukimbilia. Alisikia kejeli, maneno ya kuudhi. Ingelikuwa katika ulimwengu wetu leo, ungeyasikia hayo maneno, angeyasikia pengine hata Biblia ingeandika ya kwamba hey, wewe unajaza tu choo, uko hapo unajaza choo. Lakini katika wakati huu alipoudhiwa namna hii, alikwenda kwa Bwana. Katika mstari ule wa 15, mstari ule ambapo tuanzie mstari wa 12, anasema ikawa hapo alipodumu kuomba mbele za Bwana, Eli akamwangalia kinywa chake. Basi Hana alikuwa akinena moyoni mwake, midomo yake tu ilionekana kama anena, sauti yake isisikiwe. Kwa hiyo Eli alimdhania kuwa amelewa. Eli alimdhania kuwa amelewa. Na tukirudi mstari wa 11, Hana aliweka nadhiri na Mungu. Hana akasema na Mungu hivi: E Bwana wa majeshi, ikiwa wewe utaliangalia teso la mjakazi wako na kuikumbuka wala na kunikumbuka na wala usinisahau mimi mjakazi wako, na kunipa mimi mjakazi wako mtoto mume, ndipo mimi nitakapompa huyo mtoto siku zote, nitakapompa Bwana huyo mtoto siku zote za maisha yake, wala wembe hautamfikilia kichwani mwake. Hana anaomba ombi la pekee hapa. Hana ombi analomwambia Mungu ni ombi ambalo linamfanya Mungu anashtuka kusikiliza, huyu ni mtu gani ambaye ameomba ombi la namna hii? Ukijaribu kuangalia katika kitabu cha Mwanzo mpaka kitabu cha Ufunuo, hutakutana na ombi la namna hii.
Hana ndiye anayeomba ombi ambalo Mungu anapolisikia masikio yake yanawashwa. Anatamani kumuona vizuri huyu muombaji. Ombi ambalo linashangaza kweli kweli. Anamwambia Mungu, ukinipa si umenipa mimi, ni kwa ajili yako. Nipe nikupe. Ndilo ombi ambalo Hana anamuomba Mungu. Anamwambia nipe nikupe. Nikuulize swali, lini wewe uliomba Mungu apate? Maombi yote unayoyapeleka kwa Mungu ni wewe kupata, si Mungu kupata. Inatakiwa ifike wasaa uombe kwa ajili ya Mungu kupata. Hana alipokuwa na moyo wa huzuni, mstari wa 15, alipokuwa akiomba hivyo, Eli akadhani ya kwamba huyu mwanamama amelewa. Akajaribu kusema na yeye, akamwambia, bwana wangu, mimi sijalewa, mimi nina huzuni ndani ya moyo wangu. Kwa hiyo akamimina huzuni zake kwa Bwana, akapeleka huzuni zake kwa Bwana. Magumu yaliyokuwa yakimsibu alikimbilia kwa Bwana. Kuna watu wengine anapokutana na changamoto ngumu, badala ya kwenda kwa Bwana, yeye anakimbia kwenda kwa waganga. Badala ya kwenda kwa Bwana, anatafuta namna nyingine ya kuweza kutatua changamoto yake badala ya kuipeleka kwa Bwana. Hana alienda kwa Bwana akamwambia, ukinipa ninakupa. Sisi tunaomba tumiliki. Mungu, nipatie gari hili ili wajue na mimi nina gari. Ungeliomba kama Hana, ungemwambia Mungu, nipatie gari hili litumike kazini mwako, nipatie kazi isapoti kazi yako, nipatie hiki kwa ajili yako. Lingelikuwa ombi hilo kwako na kwangu kila iitwapo leo, tuombe kwa ajili ya Mungu. Ukijaribu kumwangalia Hana, jina Hana ni jina la Kiebrania lenye maana ya gracious being, mwenye neema. Aliitwa Hana mwenye neema. Neema ni upendeleo. Ukijaribu kupitia majina, kuna watu huwa wanawapatia watoto majina pasipo kuangalia maana ya jina. Madam tu limeandikwa katika Biblia, basi yeye anampatia mwanaye. Nilienda mahali fulani nikakutana na mtoto anaitwa Esau. Nikawaambia huyu asiendelee kuitwa Esau, aitwe Daniel. Katika familia hiyo hiyo mtoto wa pili anaitwa Kain. Kain, unajua tabia yake, huyu ndiye aliyemuua ndugu yake. Kwa hiyo kuna watu wanadhani majina ya Biblia tu unampatia mtoto madamu yanapatikana katika Biblia. Ukiangalia hata Mungu mwenyewe alimbadilisha Yakobo, maana ukijaribu kuangalia jina la Yakobo ni mlaghai. Kwa hiyo muongo, Mungu akambadilisha akasema, wewe hutoitwa tena Yakobo bali Israel. Mungu anabadilisha jina. Kwa hiyo unapotoa jina kwa mwanao, hebu angalia maana ya hilo jina unalompatia. Na kuna mtu mmoja alijaribu kufanya ucheshi katika mitandao ya kijamii, kaandika meme yake inasema ya kwamba jamani, nimekabwa na mtu anayeitwa Yohana. Wazazi mnapotoa majina basi ya Biblia, mwe mnawaambia watoto wenu maana ya majina hayo. Kwa hiyo unajaribu kuona namna watu ambavyo wanaweza kusema juu ya majina. Jina ni tabia. Kwa hiyo mpatie mwanao jina ambalo lina maana na si mradi tu jina. Kwa hiyo Hana ni mwenye neema, akapata neema machoni pa Mungu. Ukisoma hiyo sura ya kwanza, Hana baada ya kutoa nadhiri yake na maombi yake kwa Mungu aliondoka. Biblia inasema ya kwamba akapata ujauzito. Hana tumbo lake lilikuwa limefungwa. Yeye alichokuwa anahitaji tumbo lake tu lifunguliwe na si kinginecho. Anamwambia Mungu, tumbo langu lifunguliwe, tumbo ambalo limefungwa lifunguliwe, na Mungu akalifungua tumbo hilo. Mungu tunapomwomba Mungu mbaraka, yeye analeta zaidi. Ukisoma Biblia inasema ya kwamba akapata na watoto wengine, na alivyompata Samueli, aliitwa Samueli, nimemwomba kwa Bwana, nimempata kwa Bwana. Alipompata baada ya muda wa kunyonyesha, akampeleka hekaluni kama alivyoweka nadhiri yake. Samueli akabaki hekaluni kwa ajili ya kutumika.
Leo unaweza ukasema na mimi nimpeleke? Hapana, ila mweke wakfu kwa ajili ya kazi ya Mungu. Endelea kumwombea mwanao asimame kumtumikia Mungu, asimame kufanya kazi ya Mungu. Rafiki yangu, Hana alikimbilia kwa Bwana. Mimi sijui wewe magumu ulio nayo unayapeleka kwa nani? Wakati wengine wanakimbilia kwa waganga, wakati wengine wanatafuta raha na starehe za ulimwengu huu, wengine wanakimbia kwenda kunywa pombe, pombe ambayo unakunywa baada ya muda bado ile changamoto iko pale pale. Wakati wanakwenda huko, wewe nenda kwa Bwana, maana kwa Bwana kunao uhakika na suluhisho la changamoto yako. Hana akapata watoto wa kiume na wa kike. Mbaraka wa Mungu unapokuja hauji peke yake, unakuja na mibaraka mingine. Tuendelee kumtumainia Bwana na kumtegemea katika maisha yetu yote, maana yeye ni kila kitu katika maisha yetu. Chochote unachokitaka jielekeze kwa Bwana. Unapoomba, omba Bwana apate. Inawezekana na wewe umepitia changamoto kama Hana, unapitia magumu kama Hana. Katika wasaa huu wa maombi, tumweleze Bwana, yeye atafungua yale yaliyofungwa. Biblia inasema Hana alipomaliza kuomba akaondoka kwa furaha, akiamini ya kwamba Mungu amesikia kuomba kwake. Unapoomba mwamini Mungu. Kama kuna watu ambao wanampendeza Mungu ni watu wenye imani, mtu mwenye imani. Mungu anafurahishwa na mtu wa namna hiyo. Ukimwamini Mungu inalipa. Omba na amini kwamba Mungu amesikia na Mungu ametenda. Kile Hana alichokiamini ndicho kilichokuwa. Alipotoka pale, huzuni yake ikakoma kabisa. Na wewe kulia kwako, huzuni yako ikakome, kwa kuwa umeyapeleka ya kwako kwa Bwana. Inawezekana na wewe umepitia changamoto kama Hana, unapitia magumu kama Hana. Katika wasaa huu wa maombi, tumweleze Bwana, yeye atafungua yale yaliyofungwa. Inawezekana unasema hujapata mtoto kwa muda mrefu, hujapata mtoto, tumwambie Bwana. Lakini kuna mwingine kila akipata mtoto anakufa, akipata mtoto halei. Wewe naye Bwana yupo kwa ajili yako. Pengine ni kazi yako imefungwa, biashara yako imefungwa, hakuna mafanikio. Yuko Mungu ambaye anarejesha, yuko Mungu ambaye anaumba tena, yuko Mungu ambaye anaweka uhai ndani yako. Mungu akubariki. Mungu akutendee mema. Baba yetu na Mungu wetu, asante kwa ajili ya mtazamaji. Ikiwa anapitia changamoto ngumu, ikiwa jambo lake fulani limefungwa, Yesu kalifungue akatamalaki na kufurahi kama Hana alivyofurahi. Baba wa mbinguni, wakati fulani ameweka nadhiri na kuomba kwa ajili yake tu. Sasa wasaa huu ni kuomba kwa ajili yako. Achia baraka zako kwa watoto wako, tenda wema wako, ni katika jina la Yesu Kristo, amen. Bwana